Mchezo unaoendelea ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao umechezwa leo katika mji wa Abu Dhabi, Dubai. Ni kati ya Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya CSKA Moscow ya Urusi. Timu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Urusi, timu ambayo imewahi kushiriki UEFA Champions League, na sasa timu hiyo imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba. Mchezo bado unaendelea zikiwa ni dakika za lala salama, na mchezo hadi sasa ni kwamba timu zote zishafungana mabao 2-2. Dakika 45 za kwanza mchezo umemilikiwa na CSKA Moscow ya Urusi ambayo imefanikiwa kupata mabao mawili, bao la kwanza likifungwa dakika 24. Lakini dakika 45 za kipindi cha pili zimekuwa kwa upande wa Simba ambao hadi sasa wamesawazisha mabao mawili yaliyofungwa na mshambuliaji wao wa nguvu kwelikweli, nikimtaja Habib Kyombo. Habib Kyombo HK leo kawatoa Simba kimasomaso, maana mchezo wa kwanza wa kirafiki Simba dhidi ya Al Dhafra ya Dubai, Simba Sports Club walipata kichapo, na usisahau walipata kichapo na timu hiyo inashikilia nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya Dubai. Lakini leo Simba wamesema katika mchezo hatukubali tena fedhea hizi, na ndio maana hadi sasa scoreboard ni 2-2, Simba CSKA Moscow ya Urusi.